Wanafunzi hawa ni wanafunzi ambao wana mahitaji maalum, na wanafunzi wa chuo cha mipango wameona waje kwa wadogo zao ili kuja kuwaletea kidogo ambacho watakuwa wamekiandaa. Ninaomba nitumie fursa hii kutoa wito kwa jumuiya ya Watanzania kujenga utamaduni wa kutembelea shule au vituo ambavyo vinalea watu wenye mahitaji maalum kwa ajili ya kuwapa tabasamu. Tabasamu ni haki ya msingi kabisa ya binadamu, na hata Mungu aliagiza watu waimbe, wacheze na kurukaruka. Huwezi kuimba ukiwa umenuna, huwezi kucheza ukiwa umenuna, manake unaimba huku ukiwa unatabasamu. Jukumu la kuleta tabasamu katika jamii ni jukumu letu sote, na Chuo cha Mipango ni wapongeze wanafunzi wa Chuo cha Mipango wa timu ya protocol kwa kuja na dhana hii hapa.
Kwa jina ni Rutaiwa Peter Njoki, mwenyekiti wa Protocol Chuo cha Mipango. Dhima ya kuja shule ya msingi Buigiri wasioona ni kwa ajili ya kuwapa tabasamu wanafunzi wa Buigiri, ambapo tumekuja kwa kuwaletea vitu vichache ambavyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumejaliwa. Hii ikiwa ni moja ya kuadhimisha miaka 45 kuasisiwa kwa chuo cha mipango. Hivyo basi sisi kwa umoja wetu pamoja na wadau wengine kwa kushirikiana pamoja na chuo tumeweza kuwasilisha baadhi ya vitu vyenye gharama ya shilingi 1,500,000 katika shule hii. Hivyo tunapenda kuwakaribisha na kuwashauri wadau wengine, taasisi mbalimbali, wanafamilia, vyuo vyote vije kwa ajili ya kuwawezesha hao watoto wakati wowote.
Serikali inatoa ruzuku kwa ajili ya kusaidia shule, lakini serikali haiwezi kutosheleza. Tunazo changamoto nyingi ambazo nataka mtembee nazo. Kalamu za watoto hawa na daftari wasioona, kuna mashine inaitwa Perkins Braille, lakini pia tuna kibao kinaitwa A4 frame pamoja na stylus. Sasa hivyo vitu ni ya gari. Pia tunazo karatasi wasioona ambao limu moja inakwenda shilingi 45,000 mpaka 60 wakati mwingine. Mashine ya kuandikia mtoto mmoja hiyo ya Perkins Braille inakwenda zaidi ya milioni 2. Kwa sisi hizi kwetu ni changamoto. Kweli serikali inafanya kwa sehemu yake, lakini haitoshelezi. Haitoshelezi kimsingi. Watoto hao mnapowaona hapa wanatabasamu, wanafurahi kwa sababu ya malezi tunayolea, lakini wanakunywa chai ya mkono mmoja. Kwa nini wanakunywa chai ya mkono mmoja? Bajeti haitoshelezi. Wanakunywa chai pekee bila kitafuno. Kwa hiyo tunataka nyinyi muwe wajumbe na mabalozi, aidha kwa mtu mmoja mmoja, kama mlivyoona zimekuja familia hapa, kwa sababu wanafahamu, wana salamu zetu kwamba watoto wale ni sehemu ya familia yetu. Kwa hiyo nendeni mkae wajumbe kwamba tunahitaji mtutembelee, tunahitaji kutabasamu kama sehemu ya jukumu lenu, kama kauli mbiu yenu inavyosema.
Kwa majina yangu naitwa Sofia Shedraki, nasoma darasa la 7 katika shule ya msingi wasioona. Wageni tunapenda kuwashukuru sana kwa vitu mlivyotuletea. Pia tunaomba sana kutupatia mafuta ya ngozi na pia na kofia. Pia tunashukuru sana chuo cha mipango kwa kuja kututembelea na Mungu awabariki sana.